ITV.
Asante sana, Wellington. Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Wilaya ya Arumeru imetangaza operesheni maalum ya kuwasaka na kuwakamata watu wote wanaojihusisha na uharibifu wa mazingira kwa kukata miti na kuchoma mkaa pembezoni mwa Mlima Meru. Kutoka Arusha, Mwanaidi Mkwizu anaripoti.
Operesheni hiyo imetangazwa rasmi na mkuu wa wilaya hiyo Bi Emanuela Kaganda wakati wa uzinduzi wa mradi wa majiko banifu na mkaa mbadala unaotumia mabaki ya mimea na ukabidhi majiko kwa wananchi wa kijiji cha Kwaugoro.
Na nitoe rai kwa wananchi wale wote wanaofanya shughuli za kukata miti kwa ajili ya nishati ya kupikia kama kuni, lakini pia kwa ajili ya kuchoma mkaa, waweze kuacha shughuli hiyo haraka iwezekanavyo, na yoyote tutakayembaini anaendelea kufanya kazi hiyo, hatua au adhabu kali zitaweza kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria za mazingira za nchi yetu ya Tanzania.
Mradi huo unatekelezwa na shirika la uhifadhi wa mazingira la Dorcas, ambapo kwenye uzinduzi huo wa mradi zaidi ya majiko 80 yaligawanywa bure kwa wananchi.
Sisi kama shirika la Dorcas, baada ya kuona uharibifu wa mazingira katika wilaya ya Arumeru, tuliamua kuja na mradi huu wa majiko banifu pamoja na mkaa mbadala ambao unatumia mabaki ya mimea, kwa sababu tuliona wadau wetu wengi pamoja na wale tunaowahudumia kwenye mradi wanatumia mkaa, na mkaa unakwenda kuharibu sana mazingira ya Arumeru. Watu wanakata miti mpaka kwenye vyanzo vya maji, na biashara kubwa ilikuwa ya mkaa. Kwa hiyo tukaona kama wadau wa maendeleo tutafute nishati mbadala ambayo itakayomsaidia mwanamke.
Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Kwaugoro waliopatiwa majiko hayo wameeleza yatakavyosaidia kuokoa uharibifu wa mazingira.
Mradi huu wa majiko tumeupokea kwa shauku kubwa kwa sababu ni chanzo kikubwa cha kupunguza matumizi makubwa ya mkaa pamoja na kuni. Kwa hivyo itatusaidia sisi kutokuondokana na magonjwa ya macho, hali kadhalika pia kupunguza gharama za maisha.
Tunashukuru sana wananchi wa Kwaugoro kupatiwa majiko haya ya minimoto, kwani tunaondokana na adha kubwa ambayo ilikuwa ikitupeleka kutumia wakati mkubwa, na sasa tunaenda kurahisisha maisha kwa kupitia jiko la minimoto.
Wadau hao wa mazingira kutoka shirika hilo la Dorcas pia wamegawa miche ya miti zaidi ya 500 kwa baadhi ya taasisi za serikali kwa ajili ya kupanda kwenye maeneo yao kama sehemu ya uhamasishaji wa upandaji miti.
Siku chache baada ya mabasi ya abiria yaendayo mikoani kuanza safari